تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم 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 تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Ni yangu matumaini kwamba ubuheri wa afya na bado endelea kutizama Africa TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Jitambue, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali hasa yahusuyo jamii. Jina langu ni Juma Kinanguka, kama kawaida ninaye mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashid Msigwa, niko naye hapa na leo hii tutazungumzia nafasi ya vijana katika bara letu hili la Afrika katika mapambano dhidi ya VVU ama virusi vya ukimwi. Karibu sana Dr. Rashid Msigwa katika studio zetu.
Naam, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuwepo tena katika TV Africa, TV bora barani Afrika, TV yenye wadau wengi, TV yenye kujali uasilia wa Afrika. Nipende kuchukua fursa hii fupi kuwasalimia wasikilizaji wetu, watazamaji wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Dr., kama tunavyofahamu kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ndio taifa la sasa, sio taifa la kesho, taifa la sasa ambalo ndio linajenga uchumi katika nchi zetu hizi za Afrika. Nini jukumu lao, nafasi yao hasa katika mapambano haya dhidi ya virusi vya ukimwi?
Swali zuri, ni swali lenye maana zaidi, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana ndio wana uwezo wa kulitoa taifa kutoka katika dhiki na kulifanya lipige hatua. Vijana ndio dira ya taifa, sio nguvu kazi tu, na ndio mwelekeo wa kulifanya taifa lionekane liko imara. Na vijana wengi wa Afrika wakitambua uwepo kwao katika taifa lao husika ni mafanikio makubwa sana katika masuala yote ya kiuchumi na kadhalika, kwa sababu kijana ana uwezo wa kulima, kijana ana uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu, kijana ana uwezo wa kufanya lolote akiwa makini. Kwa hiyo nchi za Afrika kutowatumia vijana ipasavyo ni kuliangamiza bara la Afrika na kulifanya bara la Afrika kuendelea kuwa tegemezi kwa wenzetu. Leo tunasherehekea zaidi ya miaka 50 katika nchi za Afrika, bado tunatarajia na tunategemea kuomba wakati tuna nguvu kazi. Na tatizo kubwa la Waafrika walio wengi hawataki kujitambua na kujijua wao ni wakina nani na wako wapi na wanafanya nini na kwa wakati gani. Hilo ndo tatizo kubwa. Tunaposhindwa kujijua tuko wapi na tunafanya nini na tunatakiwa tufanye nini, hatimaye tutaendelea kuomba tu, na hakuna sababu ya kuomba Waafrika. Kwa nini tuombe? Kwa sababu hata ukitizama sasa hivi watu wako Ulaya, hali ni ngumu sana. Kwa hiyo watu wengi wanataka kurudi Afrika, na wanaporudi Afrika tunakuwa watumwa kwa staili nyingine tena. Ni kwa sababu vijana hawakutumika ipasavyo ili kunusuru taifa lao, aidha kwa kutojitambua au aidha waliojitambua hawakuwatoa sababu, hawakuwaelimisha ili kuinusuru mataifa yao. Mathalan, taifa ambalo niko mimi Tanzania, ni kuna ardhi kubwa, ardhi pana. Wakati nakwenda zangu Ulanga, wakati nakwenda Chita, unaona kabisa Morogoro kuna mapango yanateremsha mawe, maji mengi, maji safi, maji salama. Maji yanapotea bure tu, na vijana wako mitaani hawana kazi yote ya kufanya. Kwa hiyo kutowatumia vijana ni kuliangamiza taifa husika, hasa mataifa ya Afrika.
Unadhani wanajitambua kweli vijana wenyewe wa kisasa?
Si lazima ujitambue, kwa sababu watu wote hawatojua. Ndio maana kwa kuna elimu. Lazima wale waliobahatika kujitambua waelimishe wenzao. Ndio maana tunaishukuru TV Africa. Moja ya vipindi vya TV Africa ni kuelimisha watu ambao hawana taaluma ya jambo fulani, ili wao waipate taaluma ile ili waendelee kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo waliojua kuto kutumia nafasi yao ipasavyo ya kuwatambulisha vizuri Ya kuelimisha vizuri wa vijana ni tatizo kubwa katika Afrika. Sasa vijana na ukimwi ni mada nzuri sana, kwa sababu vijana kama hatojitambua, hatokuwa na muda wa kufanya mazoezi, kufanya kazi, huyu atakuwa na muda wa starehe. Kwa hiyo unamwangamiza kijana. Kwa hiyo kuto kumwelimisha kijana ni kuliangamiza taifa lako mwenyewe, na utamkataza raia kuomba barabarani, lakini wewe unavaa suti unaenda kuomba, kwa sababu umeshindwa kujitambua na kulitambua namna gani utatumia namna gani utatumia nguvu kazi yako ili kupiga hatua. Ni swali ambalo unajiuliza na watu wengi wenye busara wanajiuliza, nchi za nje zilizoendelea zimeendelea kwa kutumia nini na kipi ambacho wao wanacho sisi hatuna? Kwa nini wao wamepiga hatua? Ni kujua walikuwa wapi na wanataka kwenda wapi na kuheshimu hilo. Unajua tatizo kubwa ambalo linatukabili, unaweza ukajua unatakiwa upite Manzese kwenda Ubungo, ukatafuta njia ya mkato, tatizo la kujifariji. Kwa hiyo nguvu kazi ya Afrika inapungua kwa sababu ya kujifariji, kwa sababu hakuna malengo, hakuna dira ambayo inawalenga vijana. Dira ya vijana ni hii ambayo inawaweka vijana pamoja, inawaongoza. Hakuna. Katika nchi nyingi za Afrika hicho kitu hakipo. Ndio maana vurugu nyingi zinatokea Afrika, kwa sababu vijana wengi wamekaa mitaani, hawana la kufanya. Sasa kama hawana la kufanya, watatumika kisiasa, watatumika kwenye masuala ya pombe, kwenye masuala ya vurugu, watatumika kwenye kila sekta, kwa sababu hana jukumu la kufanya. Kwa hiyo kuto kuwatumia vijana ipasavyo ni kuliangamiza taifa lako husika na kuleta madhara makubwa katika afya ya afya, kuathiri masuala ya afya na hatimaye kuligharimu taifa lako litagharimika kununua vidonge. Kwa mtu mmoja juzi aliniambia Tanzania tumeomba dawa za kupambana na VVU. Maana yake tuna tatizo kubwa hilo ambalo lipo katika Tanzania hii, na uone mpaka leo tuna miaka 50 tunajaribu kuomba dawa, wakati asili ya dawa ni kutokana na miti, asili ya dawa ni kutokana na maua, kutokana na wanyama na kadhalika. Kwa hiyo unashindwa bado, unaonesha bado hauko tayari kutumia watafiti wako wa ndani au wanasayansi wako wa ndani kuhakikisha unalionusuru taifa lako kwa sababu ya kujifariji, kwa sababu ya kujiona huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo vijana wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kukata tamaa, na kukata kwao tamaa kumetokana na wanaowaongoza jinsi walivyo, yani uhusiano wanaoongoza na vijana uko tofauti sana. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo lipo barani Afrika.
Dokta, umezungumzia swala la vijana kukosa elimu, maana kupewa elimu ambayo itaweza kuwafanya waweze kujitambua, lakini tumeshuhudia nchi nyingi za Afrika vijana sasa hivi wana mwamko wa kusoma. Pengine elimu ile wanaifanyia nini unadhani?
Tatizo ni moja tu. Unajua elimu maana yake nini? Unajua unaposoma alafu hujajitambua ni sawasawa. Tuna maprofesa wengi barani Afrika, lakini bara la Afrika kama alipigi hatua, ina maana wale maprofesa hawajalisaidia taifa lao, hawajasaidia bara la Afrika. Kwa sababu unapokuwa na msomi injinia alafu barabara mbovu, ina maana hatuna faida ya kuwa na injinia. Kwa hiyo kusoma ni kujitambua kwanza. Ujitambue ni nani na wajibu wako ni nini na unatakiwa kufanya nini na kwa wakati upi. Tatizo kubwa la wasomi wengi wa bara la Afrika hawajitambui. Ndio maana mfano mzuri tu katika taifa letu tuna msomi mzuri wa uchumi, lakini taifa letu leo ukienda 5,000 sokoni hakuna chochote unachonunua. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo hatuwatumii au wao hawawatumii Watanzania ili kufikia katika lengo zuri. Kwa hiyo unajikuta tuna msomi lakini yeye hanufaiki kwa sababu ile elimu haionyeshi mafanikio katika nchi yake husika. Yaani watu hawanufaiki. Sasa kuna msingi wa hapa ni kutojitambua, na kutokujitambua ndio linaangamiza taifa katika kila sekta, katika swala la kilimo, katika swala la madawa, katika swala la uongozi, ni kutojitambua. Kwa hiyo bara la Afrika linapoteza mwelekeo kwa kutojitambua wahusika, kutojitambua au kujifariji, kuona wao sasa wanavyokwenda wako sahihi zaidi. Unajua katika kitabu ninachokiamini mimi, ule mstari unaosema waulizeni wenye kujua ukiwa huu hujui, maana yake uwe na wakati wa kujisahihisha Uwe na wakati wa kukubali kusahihishwa, uwe na wakati wa kujitambua, uwe na wakati wa kujiuliza. Ina maana kama ninavyokwenda sivyo, inabidi nimuulize mwenye kufahamu ili anielimishe au anisahihishe. Sasa viongozi wengi wa Afrika hawataki kujisahihisha, ndio maana bara la Afrika bado ni watumwa wa kiakili wa nchi za kimagharibi.
Tumezungumza hapo serikali zetu zimekuwa zikihasa, tukizungumzia Tanzania, kwamba zinaagiza nje dawa za VVU hizi. Kwa nini wewe unafikiri, kwa mtizamo wako, ni mtafiti ambayo umetafiti kwa muda mrefu, unafikiri ni kwa nini serikali za Afrika hazitaki kuamini watafiti wa ndani?
Sababu ni mbili tu, wala si sababu kubwa sana. Sababu ya kwanza ni kutojiheshimu na kujithamini. Sababu ya pili ni rushwa na ubinafsi, kwa sababu unapoagiza mradi kutoka nje kunakuwa na percent na mambo mengine mengine mle ambayo watu wengi hawayajui. Ndio maana katika mabunge mengi ya bara la Afrika mikataba yao haiko dhahiri, kwa maana raia wajue tunaletewa dawa hizi kwa sababu gani na tunaletewa dawa hizi kwa mfumo upi, kwa mkataba upi. Ukimuuliza raia yote wa Tanzania au nchi zingine hajui, anajua kuna dawa inaitwa fulani, anakwenda kununua na anatumia, lakini mkataba wa nchi yake na dawa ile hauko dhahiri katika raia husika. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo ukijikuta ni ubinafsi na siri iliyokuwa mle, yeye atapata nini? Yeye atapata nini? Nilikuwa naongea na viongozi wa watu wa Zanzibar, akaniambia kikubwa ni hicho tu, hakuna kitu kingine ambao tuliwe kuuliza ni kwa nini hatutumii watu wetu wa ndani ili kuboresha. Akasema sasa akishatumia watu wa ndani wewe utampa nini? Na ndio maana unamkuta kiongozi kwa muda mfupi tu anatembea gari ya milioni 200, milioni 150, lakini raia wake au watu wanaongoza uwezo wao ni hali ya chini sana. Kwa hiyo hili ni tatizo la ubinafsi ambalo linaligharimu sana bara la Afrika. Kutokuwa na ubinafsi ni kutokwenda mbele. Ule umimi unaliathiri sana bara la Afrika.
Vijana hawatumiwi kama nilivyosema na serikali zao. Wao kama vijana sasa ambao pengine wanatizama Afrika TV wafanyeje?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuleta TV kama hii, TV Africa, kupata wakati mzuri wa kuweka kipindi maalum cha kuzungumzia vijana, na njia kama hizi ndio njia pekee zinaweza zikawatambua vijana, zinaweza zikawapa fursa vijana kuwakumbusha, kuwapeleka kwenye michezo, kuwapeleka kwenye masuala ya kilimo, kwenye masuala mengine, kuwazindua, kujua kujikwamua, si kutarajia tu kushikwa mkono, kwa sababu hata wewe unaweza ukaanza kupiga dede na hatimaye ukasimama na ukaanza kufanya shughuli zako zote. Kwa hiyo moja ya kuisifu TV Africa ni kuweka vipindi ambavyo vinaweza vikawasaidia vijana kujitoa katika dimbwi la kiumaskini wa kifikra, umaskini wa kipato, ili kumfanya aweze kusimama na kuweza kwenda. Lakini moja ya kufikia hapo ni kuingia katika imani ya kiroho. Unajua, unapoingia kwenye imani ya kiroho inakubana. Jana nilikuwa nasikia hatibu wetu pale anatueleza mtu mmoja alitaka kwenda kufanya tendo la zina, akaambiwa yule mwanamke anamwambia mheshimiwa yule kwa ufupi, funga mlango. Jamaa akafunga milango yote, lakini akamwambia bado hujafunga mlango. Akamwambia bwana, Mungu anakuona. Mlango wa Mungu hujafunga. Ina maana watu hawatuoni kweli, lakini bado Mungu anatuangalia. Sasa nafsi yake ikakubali kweli Mungu anatuona. Kwa hiyo akashindwa kufanya vile kwa sababu anamuasi Mungu wake. Tunapokuwa tunajua kuiba ni dhambi, mtu mwingine hawezi kuniona labda kwa mahesabu, lakini Mungu ananiona. Tunapojua kula rushwa ni dhambi, mtu mwingine hawezi kuniona, Mungu ananiona. Tukarudi hapo, tutakuwa tumejiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikatuingiza katika dimbwi ambalo si zuri. Na tunapokuwa tuko wasafi sasa, ni rahisi kwenda mbele, kwa sababu hatuna mushkeli wote katika mambo hayo yanaweza yakaharibu maisha yetu, kwa sababu kula rushwa jambo baya, kuzini na kadhalika.
Asante sana. Tuendelea na kipengele hicho cha jinsi gani vijana wanaweza wakapambana na maambukizi haya virusi vya ukimwi, tukirudi baada ya mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji wa Afrika TV, tupate mapumziko mafupi, alafu kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue.
تقدم تقدم
Na mtazamaji wa Africa TV, karibu kwa mara nyingine tena tuendelee na kipindi cha Jitambue. Mara baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea. Dokta, kama nilivyosema hapa tutaendelea, tunamalizia malizia kuhusiana na jinsi gani vijana wanavyoweza kujiweka ili waweze kupambana na VVU ambao ndo tukiangalia ndo waathirika wakubwa, kwa sababu damu bado inachemka. Kwa nini jambo la kuiga ambalo kama nilivyosema kwamba mtu anaweza akawa kiimani akamweka Mungu mbele, lakini kuna tatizo hili la vijana wa kisasa kuiga mambo ambayo yanapelekea kuambukizwa VVU, hasa utumiaji wa dawa za kulevya na mambo kadhaa.
Ndugu yangu, ni kweli, unajua kuiga maana yake ni kukopi tabia fulani ambayo wewe ulikuwa huko nayo na ukadhani inaweza ikakusaidia na ukajikuta umeingia huko na ukawa umeharibika. Unajua tatizo kubwa utandawazi au hizi TV zetu zimechangia kuliathiri bara la Afrika kwa kukopi tabia za kimagharibi, na tukaziona ukiwa na tabia hizo ndo umeendelea na umepiga hatua. Leo vijana wanakaa uchi, wanateremsha suruali, dada zetu wanavaa nguo ambazo hazistahiki, ni kwa sababu ya kukopi. Na hii ni mifumo maalum ya kulifanya bara la Afrika au watu wa imani fulani wapoteze mwelekeo wao ili waende hovyo tu. Kwa mfano sasa hivi bara la Afrika kutokana na kutojitambua, kama hutoruhusu ndoa ya jinsia moja utakosa msaada, kwa sababu wameshakuona udhaifu wako wewe, kama wewe huwezi kusimama, ili usimame mpaka upewe. Sasa unapopewa unapewa na masharti mengine ambayo si mila yako wala si utamaduni wako, lakini kwa sababu ya ukosefu wa kujitambua na kujiheshimu kuna kufanya sasa ukubali kila unachopewa kutokana na kutojitambua wewe ni nani. Hili ni tatizo kubwa la bara la Afrika. Lakini tatizo kubwa ambalo lipo ni wazazi. Wazazi kutokuwa makini na watoto wao, kuendelea kuwajenga katika misingi madhubuti ya taifa lao au asili yao. Hili ndio tatizo kubwa. Mathalani mtoto kila wakati unakuwa naye unajaribu kumbana na kujaribu kumuelimisha mpaka anakuwa mtu mzima, anatambua hili ni baya, hili ni zuri, na anakuwa anaelewa kama nikifanya hili nitakuwa sina maelewano mazuri na mzazi wangu au na kiongozi wangu. Tatizo kubwa, ulimbukeni umekithiri, yani uzezeta, napenda labda tumie lugha nzuri, uzezeta. Utakuta mtu mzima msomi mzuri, mtoto wake ameshakuwa ameshabalehe na miaka 20, miaka 22, anakuja na chupi, lakini hana kauli yoyote ya kumwambia mtoto kwa sababu anamuogopa mtoto wake. Sasa wazazi kutojua wajibu wao nalo ni tatizo kubwa ambalo linaathiri vijana wengi wa bara la Afrika, kwa sababu mzazi anaweza, mtoto anaweza kaja na mwanamke wake au na mwanaume wake, baba anasema ndio uzungu, ndio ameshakuwa huru. Kwa hiyo kutoheshimu utamaduni wako, kutokuheshimu utaratibu wako au utaratibu wa taifa lako, ndio hupelekea taifa lako kukosa mwelekeo, kwa sababu athari itokanayo na hayo itakupelekea ukubali vitu ambavyo kibusara havikubaliani. Kwa mfano ushoga, ambao tunalazimishwa sasa tukubali ushoga, na kama hatukubali ushoga tutakosa ajira, tutakosa misaada. Na wakubwa wakishasema utakataa kile utakubali tu, kwa sababu watakubana kwenye misaada. Wewe kama wewe, serikali nyingi za bara la Afrika bajeti zao nyingi ni tegemezi. Kwa hiyo wao kama wao hawajaweza kujitegemea wenyewe, kwa hiyo wanategemea msaada. Kwa unapotegemea msaada, maana yake utapokea na ujumbe ambao utatoka katika bara la Afrika. Na hii sio kwenye masuala ya kisiasa, uchumi na masuala ya afya, hata katika masuala ya dini. Kwa hiyo viongozi lazima wawe makini. Kama hukuwa makini katika safari yako, utapokea kila unaloambiwa, na unapokea kwa sababu ya ihsani. Unapofanyiwa ihsani, binadamu nao lazima urudishe ihsani. Sasa ihsani utaona haya kumkatalia yule anayekufadhili, kwa sababu anakufadhili. Sasa kwa nini laki unakataa? Ukikataa la kwake atasema fine, lakini ataziwia ule msaada ambao wewe unauhitaji. Kwa hiyo italazimika kukubali. Kwa hiyo kutojitambua, kutojithamini na kujiheshimu kunaliumbisha sana bara la Afrika na kuletea matatizo makubwa sana bara la Afrika.
Dokta, kuna Baadhi ya mila za Kiafrika ambazo zinamfundisha kijana hasa akishaonekana amekuwa, hasa mabinti, kuna ngoma za unyago. Anapewa maelekezo ya kukaa na mume, kufanya na mume vitu fulani, ili hali huyu mtu bado hajapata pengine mume ama mtu wa kumuoa. Matokeo yake wanaenda kufanya majaribio, kwa sababu huwezi kusoma bila kufanya mtihani. Kwa lazima usome kwanza, afu unachukua notes, afu unafanya mtihani. Hili nalo unalizungumziaje kwa vijana ambao
Hili silijui sana, lakini napata tabu sana, na nikiwauliza wanawake wananificha. Yani najaribu kutaka kujua mnafundishwa nini, kwa sababu mwanamke anafundishwa lakini ndoa hazidumu. Sasa sitaki, najaribu kutaka kujua kipi wanachofundishwa ili nijue amefeli wapi, au ndo kama hivyo unasema anaenda kufanya majaribio ya yale aliyosoma, sijui anasoma yapi sasa, kwa sababu tungejua anayoyasoma tungejua wapi labda anakosea au anashawishika vipi kwenda kutafuta mtihani ule ili aufanye, au ni amepatia au hakupatia. Lakini nadhani walikuwa na lengo zuri, kumwandaa mtu ajue ni namna gani anaweza akaishi vizuri katika msingi wa maisha yake. Sasa elimu unaweza ukaitumia vizuri na unaweza ukaitumia vibaya. Mathalan, kisu unaweza ukamkata mtu ambao utakuwa umefanya makosa, lakini kisu unaweza ukamenyea chungwa au embe likakusaidia katika masuala mazuri. Inategemea sasa na uelewa wa mtu juu ya jambo husika ambalo alokuwa nalo. Lakini kinachonishangaza mpaka leo unaniuliza swali hili, nimeshajiuliza zaidi ya mara 20 sijapata jawabu. Na mimi nina marafiki wengi wanawake, lakini wanakuambia ni siri kubwa. Sasa sijui ni siri ya namna gani, lakini ninachoweza kusema inaweza ikawa ni chachu ya kuleta matatizo, kwa sababu mtu lazima aende kufanya training hiyo ili aweze kujua amefanikiwa au kufanikiwa, au inaweza ikawa ni njia nzuri, kwa sababu siwezi nikajibu vizuri kwa sababu sijajua wale mama zetu wanawafundisha dada zetu nini, lakini ni tatizo kubwa. Aidha hawawaelewi au wamewaelewa zaidi.
Kwa muhtasari ambao baadhi nilibahatika kupata mawili matatu, ni kwamba anafundishwa jinsi ya kukaa na mume, na kama unavyojua mume ana mambo yake, kuingiliana ni mojawapo. Kwa hiyo haya ni mambo wanafundishwa. Kwa hivyo hasubiri mpaka ule muda wa kuolewa, hawezi kusubiri. Wengi wamekuwa hawezi kusubiri.
Hapo kidogo inakuwa mushkil kusubiri kutana na kufundisha namna kutana na mwanaume au labda umepata hilo kwa uchache alafu hawezi kusubiri. Mi nafikiri si jambo sahihi zaidi, kwa sababu unapomfundisha mtu kitu ambacho ili akitumie sasa, alafu anapokwenda kukitumia anafeli. Mimi na imani kuna mambo ambayo ni asiri zaidi, nafikiri hatujayapata kutaka kujua. Kama ni kufundishwa tu namna gani kukaa na mume, maki mwili ulivyoumbwa ni lazima uwe hivyo. Maki hata wanasema hawaoi, lakini wana njia zao zingine ambazo huenda zikawa sahihi au sio sahihi. Kwa mwili wa mwanadamu lazima Mungu alivyoumba lazima ifikie sehemu iwe hivyo. Sasa ni kipi wanachokifundisha zaidi ya hapo ili kuweza kujua wapi wamesahau au wapi wamekosea au wanafunzi wao hawaelewi vizuri. Hicho ni kitu. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona ni mwanaume husika kuwa hana uwezo wa kumuongoza yule aliyemuoa. Hili nalo ni tatizo katika vijana wengi ambao wanaoa katika umri takriban miaka 25 mpaka 30 mpaka 40. Kipindi hichi mwanamke anakuwa anampata mtu ambaye hawezi kumuongoza katika safari yake ya maisha. Hili nalo ni tatizo kubwa barani Afrika. Kwa hiyo utakuta wajane ni wengi. Kwa ukishakuwa mjane ni mtu ambaye umeshazoea kufanya kitu fulani, sasa umekikosa, unatafuta njia kukifanya, kwa sababu mwili wako unahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo unatafuta njia kukifanya. Njia kukifanya unaenda kukuta maradhi ambayo sasa yanakuharibu na kuliharibu taifa vile vile, kwa sababu kama hivyo marais wanaomba dawa yani Marekani za ukimwi, maana yake taifa linahemewa na mzigo huo ambao ni kutokana na kutojitambua.
Na kutojua namna gani utakuwa na subira juu ya jambo hilo ambalo linakutokea. Kwa ili tuliseme, mimi nitaendelea kuwauliza uliza hawa wenzetu kama nitabahatika kama wewe ulivyobahatika kupata angalau kwa ufupi, inaweza ikanisaidia hata kwenye vipindi vijavyo nikajua wakubwa hawa walifundisha hivi, lakini wanafunzi wao walikosea hapa.
Kwa sababu mimi nilidhani kwamba kama mtu huyu angepewa mafunzo hayo kana mume baada ya kuletewa posa, nadhani ingekuwa ni sahihi. Anyway, tuachane na hilo, lakini ni changamoto kwa wazazi. Lakini tukiwa tuko kingoni, Dokta, wewe ni mtafiti wa VVU nchini Tanzania, pengine uhusi wako ni upi kwa vijana wa Afrika, lakini vile vile kwa serikali za bara hili la Afrika katika kuwatumia vijana kupambana na VVU bila kutumia hela nyingi sana?
Unajua ndugu yangu, bara la Afrika tuna mtihani mkubwa sana, na mtihani mkubwa ni kupata viongozi ambao si waadilifu. Kwa hiyo ni vyema na ni wajibu wetu sisi kama watafiti tuwashauri vijana wenzetu, tushauri viongozi wetu wa bara la Afrika, lakini njia kubwa ni kujitambua. Ushauri mkubwa ni kujitambua. Kama hatujajitambua na hatujatumia fursa ya wale waliojitambua kuwaelimisha wasiojitambua, bara la Afrika itaendelea kupata uhuru wa bendera, lakini mawazo yetu yatakuwa bado hatujapata uhuru wa kifikra. Hili ndo ningependa kulisema.
Kwa sababu kama nilivyosema, tumeshuhudia kwamba nchi za Afrika zimekuwa zikiomba misaada, ili hali bara la Afrika limejaa rasilimali nyingi. Hili pia una lipi la kulisemea?
Ndo msingi wake ni ukosefu uadilifu. Unapokuwa huna uadilifu, hauko makini na dira unaoifanya. Unajua kila kitu ni sera au taratibu au muono kitu fulani. Unaweza ukawa na muono mzuri, ukawa na utaratibu mzuri, lakini ukakosa uadilifu. Ukikosa uadilifu, haya yote hutoyafanya kwa sababu wewe sio mwadilifu. Kwa hiyo hata atakayekufuata anakuwa si mwadilifu. Kwa hiyo atabidi achukue chaki mapema. Kwa kila mtu anawaza kuchukua chaki mapema. Kwa hiyo hamtojenga msingi imara wa maisha yenu, hamtojenga mfumo imara wa taifa lenu. Kwa hiyo taifa lenu litakuwa tegemezi, taifa lenu litakuwa kazi yake kuombaomba, raia wako watakuwa hawana ajira, kwa sababu wewe mwenyewe kiongozi wao kazi yako kila siku kubadilisha suti kwenda kuomba. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo kubwa, na ndio maana tunawasihi sana viongozi wetu wa dini, wametusaidia sana, lakini bado kazi yao haijaonesha matunda mazuri. Kwa hiyo mwanafunzi anayesoma akawa si mwadilifu, ina maana hata huyo mwalimu wake kidogo ana matatizo zaidi, kwa sababu mwalimu ukiwa uko msafi, mwanafunzi atakuwa msafi. Ni sawa sawa. Leo nilikuwa naongea ndugu yangu, mtoto akilelewa na mlevi atapata tu chembe za pombe, hata nidhamu yake itakuwa ndogo. Lakini mtoto akilelewa na shehe, hata kama hakuwa shehe, lakini atakuwa aya fulani fulani anazijua, kwa sababu yule mlezi wake kila wakati anakuwa ni mtu wa dini, ni mhubiri mwema. Kwa hiyo na mtoto atapatapata vitu fulani fulani. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi dhalim, ujue raia wake vile vile watakuwa wahovyo, kwa sababu wanamuona kabisa kama kiongozi wao si mtu safi. Kwa hili ndio tatizo la bara la Afrika. Kwa hiyo viongozi wa dini wana kila sababu, kwa sababu kiongozi anatoka ndani ya familia. Familia inasimamiwa na mwongozo wa kiroho, aidha mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Kwa hiyo wale viongozi wakimlea mtoto vizuri, ni matunda yake yataonekana tu, mtoto kalelewa vizuri, kwa sababu viongozi walikuwa wako makini. Viongozi hawakuwa makini, mtoto ataonekana tu, kwa sababu mtoto ni tunda lililotoka kwa wazazi wawili. Kwa hiyo tunda hili likiwa la hovyo, basi mtoto atakuwa wa hovyo.
Kuna kauli wanasema kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia Qur'ani na Sunna na hadithi kwa maana, lakini Ibilisi naye akatuletea mpira na simu. Viongozi wa dini wajitahidi kuelimisha hili, lakini utandawazi nao.
Mimi sikubaliani na hilo, sikubaliani na hilo. Ibilisi ni nini bwana? Mpira, utandawazi.
Ni kweli, na lazima tukubali kuna mbinu nyingi za kimataifa makubwa ambayo yanataka vijana watoke katika mfumo fulani waende katika mfumo fulani. Hata bahati nzuri niliwahi kusikia rais wa bara moja la Afrika akimjibu rais wa dunia kumwambia sisi mila ya kuolewa mwanaume kwa mwanaume si mila yetu. Sasa viongozi gani wa Afrika wanaweza wakasimama wakasema hivyo wazi kumwambia kiongozi wa dunia jambo hilo? Ni unapomjenga mtoto vizuri katika misingi ya dini ni rahisi kumkunja, kwa sababu anakuwa na hofu, yani amekuwa katika mfumo huo ambao ni mzuri. Lakini mtu anakuwa tu tunaona Waislamu wengi wanapeleka watoto wao katika shule za kanisa ambaye dini haifundishwi, mtoto hajui kama miko ni ipi. Kwa hiyo mtoto wa namna anakuwa na Uislamu wa jina tu. Kwa hiyo ukimuuliza umeusaidia vipi Uislamu wako, hajui, kwa sababu Uislamu wenyewe haujui.
Asante sana, asante sana daktari kwa hilo. Ni yangu matumaini kabisa kwamba watafanyia kazi vijana, na nakushukuru sana kwa yote ambayo umeweza kutuelimisha na Mungu akujalie kila la kheri. Naam, mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu cha Jitambue kwa siku nzuri ya leo. Na leo hii kumbuka tu tulikuwa tukizungumzia vijana na VVU, jinsi gani wanavyoweza kupambana na virusi vya ukimwi. Hadi siku nyingine, mimi ni Juma Kinanguka, nilikuwa na mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashid Msigwa. Nasema tu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم.